Waleku shoga yangu. Haya, udugu wangu umeiona abaya limetoka mtandaoni? Ah, pambe na rangi yake nzuri shoga yangu. Udugu wangu pambe. Kwa hiyo ndio nimekutumia shoga yangu, hata sio bei 35,000 tu, ngoja nikutumie.
Mashani.
Oh.
Kumbe uko hapo shoga yangu.
Ooh, ya Ramadhan, ya Ramadhan, mwezi mtukufu, ala mashala, swali kabla hujaswaliwa na uwe matendo mema. Ah, ya Ramadan. Ooh, ya Ramadan, ya Ramadan.
Haki ya Mungu. Haya makubwa jamani. Yaani haki ya Mungu. Haya yote haya kayataka kakaangu mimi. Mimi nilishamuuliza, je, umeshaelewana na mkeo juu ya swala kama hili? Ona sasa leo jamani, ananitafutia, yani ananitafutia zama bure kati ya mimi na ifi yangu. Hebu angalia vita nilivyokuwa navyo kati ya mimi na ifi yangu. Hey Mungu we, sijui utaniepushilia wapi mimi tatizo kama hili. Haya, mimi nakuachia wewe Mungu Bwana mwenyewe.
Wewe ambao umeamua kuvaa kanzu ili ukabe vizuri, ndio kubadilika?
Hapana, mimi kukaba sasa hivi nishaacha.
Wewe unayeuza bangi kwa kuziweka kwenye kibaragashia, ndio umebadilika? Taarifa zako ninazo jamani. Sasa kama kweli umebadilika, acha kumsumbua dadako. Hizo habari za kutaka kuuza nyumba na ukimbilie South Africa, huo ni upumbavu. Wazazi wako kama wangeweza kufanya kama wewe, hata hiyo nyumba mnayolala msingeikuta. Endelea vizuri. Acha huo ujinga jamani.
Yaani kiongozi mpaka kutoka kule kote kwanza mpaka kuja kukutana na wewe. Amani sana. Shida ilikuwa sio buku. Shida ilikuwa sio nini? Shida ilikuwa sio buku. Mimi hapa nataka kufunga ndoa.
Nipo hapa karibu ndugu wangu.
Haya, asante shoga yangu.
Karibu kiti hapa.
Asante.
Haya, ngoja nikachukue kiti.
Poa.
Haya, karibu.
Hii mvua shoga yangu imetuletea joto tu.
Haya,
Niambie shoga yangu.
Shoga yangu, karibu.
Za hapa shoga yangu.
Salama kwema.
Kwa mtokako kwema, ila sio kwema sana.
Shoga yangu, maana unavyoonekana ulivyokuja kipenzi changu kama una ubuyu. Maana mama yako mdogo ametoka hapa hapa muda si mirefu. Tena tulikaa pale kwenye mkeka hivi, mvua tu zilikuwa zinanyesha. Nimekunja mkeka wangu nimeweka ndani. Haya, kaniletea taarifa. Taarifa hizo unazo?
Ah, ya Ramadan.
Najua wewe ukiwa karibu hamna kitakachoharibika kiongozi.
Jamali, Jamali mwana wa Swahili. Unataka kuoa? Hilo jambo kama unaliongea kutoka moyoni mwako basi litakuwa ni faraja pia kwa wazee wako huko waliko. Lakini nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Mpaka sasa hivi kujiona uko na amani mtaani kwa sababu Sina manufaa na matukio yako ya kijinga unayoyafanya, na kuna siku nitashindwa kukutetea. Badilika, badilika kama ambavyo umesema umebadilika.
Kiongozi, nimebadilika, naamini nimebadilika.
Umebadilika nini? Umevaa kanzu, umeongeza madela shingoni, nini? Unamaanisha nini? Eh? Haya, kibaragashia, angalia nywele kichwani, nini? Kofia yote inanuka bangi.
Kiongozi, nimebadilika kiongozi. Sasa hivi nimebadilika kabisa kiongozi. Eh? Piga kibaragashia, piga kanzu. Eh? Sasa hivi bangi siuzi wala sifanyi chochote sasa hivi.
Shoga yangu, hapo hapo hicho ndo kilichonitoa huko nikakufuata hapa nyumbani kwako.
Ndio,
Kwanza shoga yangu, huyo mke mdogo ba mdogo anataka kuongeza jiko la pili, wamfahamu?
ndio. Wala hata simfahamu, maana hata hizo taarifa zenyewe kanifikishia muhusika mamako mdogo, na mamako mdogo ye mwenye hamjui ateke kuja kuolewa. Shafahamu haya, sijui maana alivyotoka hapa na ule moto wake alivyotoka kwa ghadhabu, huyo bi mdogo atakayeolewa na babako mdogo hajipange, maana ule moto anaotaka kuingia si mchezo.
Hakika kabisa.
Ole wako nikija kusikia bado unajihusisha na biashara ya kuuza bangi, nikija kusikia bado unajihusisha na masuala ya ukwapuzi, mimi ndiye nitakayeagiza makamanda wakukamate, wakulete tena.
Hapana, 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 hapana.
Sihitaji wakulete ofisini kwangu, utapelekwa moja kwa moja kituo cha polisi, na pale maagizo yatakutwa ni moja kwa moja mahakamani, na mahakamani ni moja kwa moja Segelea, usendekwe Segelea, pigwa kwanza miaka hata 5. Ukija kurudi utarudi umenyoka.
Ndio,
Shoga yangu, huo moto anaozungumzia mama mdogo, mbona mdogo moto ninao mimi hapa.
ndio. Haya, kuna nini?
Huyo Jamila ambaye anataka kuolewa na babangu mdogo, nina bifu naye,
Una bifu naye?
amenipa stresi mpaka nikashindwa kufanya mtihani wangu wa mwisho nilipokuwa chuo.
Ulisoma wote?
Ndiyo, na tumeapa ilo bifu halitakuja kuisha.
Tangu zamani?
Tangu zamani.
آه يا رمضان.
Utarudi umetubu na kumtii Mungu wako, utarudi umekuwa Muislamu swafi ambao utaweza kupambana na kutetea heshima walioiacha wazazi wako isipotee, historia walioijenga isipotee.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Badilika jamani. Assalamu alaikum. Vijana wa 2000.
Hivi unajua kuchukuliwa bwana vinavyouma?
Najua.
Sasa bifu alolianzisha yeye atafute pa kulizima, labda sio mimi, niwe nimekufa au wazazi wangu wafufuke kaburini,
Allahu Akbar.
ndio atamaliza ile bifu.
Shoga yangu, hebu punguza ukali wa maneno kwanza, na mfungo wetu wa Ramadhani, tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Somo yako bure usije ukaiharibu. Mwenyezi Mungu anasema kisasi chenu ni cha muda sana, mnakuja kulipana sasa hivi mwaka huu. Nisikilize nikwambie shoga yangu, Mwenyezi Mungu anakwambia usilipe ubaya pasi na ubaya, usilipe kisasi. Mlipaji kisasi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlipaji kisasi ni Mwenyezi Mungu peke yake na si mwanadamu. Nakwambia shoga yangu, Injili, Zaburi, Kuruhani tukufu, vyote vinatuambia usilipe ubaya pasi na ubaya. Mlipaji kisasi ni Mwenyezi Mungu. Mwelekee Mwenyezi Mungu shoga yangu, mkabidhi Mwenyezi Mungu shoga yangu kila jambo lako, mlilie Mwenyezi Mungu, ndiye atakaye kulipia ubaya, hata ikachelewa, lakini ipo siku tu.
Mwezi mtukufu ni mwezi wa kuheshimika, tabia zisizompendeza Mungu inabidi kuziacha. Jamal, Mungu anaona.
Malipo tena watu mailuninga na magazeti lolololo. Mda wa kugombana sina, mpeni yangu ripoti. Hey, tena wampe ripoti aswa. Sitoka mimi kwa mabavu kupigana na linta yangu sawani. Nimesafi yangu ni mimi bado Mungu
Oni.
Karibu. Wow. Shoga yangu. Umepajuaje kwanza hapa? Au ndo surprise udugu wangu? Kwanza njoo kae.
Ah, ya Ramadan.
Wewe anakuepushia nini kwa yule bwana? Mwachie Mwenyezi Mungu kazi ya Mungu, yeye ndo mtendaji na yeye ndo mlipaji. Usivuke nje na saumu yako. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani, upo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapita njia ya shetani. Acha. Mamako mdogo katoka hapa hapa, nimetoka kumshauri kwenye njia ile ile ya Mwenyezi Mungu. Na wewe shogangu, nakushauri elekeza malipo yako kwa Mwenyezi Mungu, ndio atakayelipa. Mwelekee Mwenyezi Mungu shida zako, matatizo yako, majambo yako, mkabidhi Mwenyezi Mungu, ndio atakayetoa hukumu na si wewe mwanadamu. Sio wewe. Nimemshauri mamako mdogo hapa hapa, naye hivyo hivyo kwenye njia iliyonyooka, na wewe pia nakupitisha kwenye njia iliyonyooka. Kwanza wewe ni binti wa Kiislamu tu, uko vizuri na sheria zote za Mwenyezi Mungu unazijua.
Ah, ya Ramadan.